Kuwatoa watu kwenye giza kuwaleta kwenye mwangaza. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine hapa akienda nje, badala atangaze mwangaza, anaendanga kutoa uchi wa kanisa. Mpaka mtu wa nje anamhubiria. Yeye anafaa ahubirie mtu nje, lakini mtu wa nje afanye nini? Anamhubiria. Anamwambia nataka uniambie hivi. Unajua saa hizi mambo mengi ikikuja ni pastor ndio anayepewanga lawa. Saa hizi hata Penina akileta unga, watu wengine wanapewa lawama nani? Pastor. Huko nje wanajuaga ni wanasemanga, na huyo pastor yenu hiyo unga anawapeanga Monday, anawapeanga Wednesday, Friday, Sunday. Hiyo pesa anatoanga wapi? Naambia hata mimi ni kama wewe, najiuliza kama wewe.
Na uko ndani. Hata uko ndani.
Hata mimi najiulizaga kama wewe.
Hiyo maswali.
Mtu mmoja atapeana unga aje kuanzia Wednesday, Friday na Sunday. Na ndio nakwambia hiyo kanisa yenu ya Illuminati. Ndio sababu nakwambia, nasema unasema hata mimi naonanga hivyo. Naonanga hivyo lakini bado nafanya uchunguzi. Unafanya uchunguzi na bado unachukua hiyo unga na unafanya nini? Kupikia watoto. Na bado unafanya uchunguzi kama ni Illuminati. Na bado unachukua uende kupikia watoto. Yaani wewe unapikia watoto kitu ambayo hujui kama ni ya shetani ama ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua sina otherwise, lazima tu nifanye nini? Nichukue. Bwana asifiwe sana. Na ndio nakuta kuna watu ambao wanamfuata Mungu kwa sababu hawana other, lakini wakapata otherwise watafanya nini?
Wataenda.
Wataenda. Na ndio nakutanga kuna ushuhuda, unasikia watu wanashuhudia, wanasema Bwana asifiwe sana. Mimi sijaona kitu ya kunitoa ndani ya Yesu. Nimeokoka na sijaona kitu ya kutoa ndani ya Yesu. Lakini siku ile itaonekana.
Atatembeza kiatu.
Atatoka. Ikionekana anafanya nini? Ako hapo kwa sababu hajaona kitu ya kufanya nini?
Kumtoa kwa Yesu.
Kumtoa kwa Yesu. Na mpaka anashuhudia anasema sijaona kitu ya kunitoa kwa Yesu. Sijaona. Anakaa pale anangoja kitu ifanye nini? Ionekane. Ikionekana anatoka. Bwana sasa. Unajua mwanadamu akiwa na njaa anaweza abudu kitu chochote. Kitu chochote. Nani anaitwa Esau? Esau ni nani?
Baba ya Jacob.
Na brother ya Jacob baba yake ni nani?
Isaac.
Isaac baba yake ni nani?
Abraham.
Abraham ni baba ya nani?
Baba ya
Na tena katika Biblia kunasemanga Abraham ndio baba wa mataifa, baba wa baraka zote.
Baba yetu.
Wewe umezaliwa katika familia ya kifalme, lakini njaa inafanya unajisahau wewe umetoka wapi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika ukoo wenu baba yako ni bishop, mama yako reverend, ndugu yako apostle, mwingine ni mwinjilisti. Nyinyi wote kwa nyumba hiyo nini? Wachungaji. Lakini kashetani kana kuingia tu wewe peke yake uende ukunywe pombe. Baba yako ni pastor. Ndio ikuuliza wewe pastor, baba yako nani? Baba yangu ni pastor. Wewe unacheza na mimi, baba yangu ni pastor. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa naambia mtu asiweke matanga pale ili kanisa, asiweke picha ya matanga kwa wapi? Kwa mlango. Na akawa anarudisha anatuambia, nyinyi mnatisha mimi na sister yangu ni sister kule kwa father. Hata mimi niko na sister yangu ni sister huko, msinichezee.
Wana macho hawaoni, wana masikio
Hawasikii.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kaa ndani ya safina. Bwana asifiwe sana. Mwanajeshi wakati anakuanga protected ni wakati yuko kwenye kambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yuko kwenye kambi. Hapo ana ulinzi wa kutosha. Bwana asifiwe sana. Hauwezi enda attack mwanajeshi akiwa kwa kambi. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo mtu hawezi atakiwa na mapepo akiwa ndani ya Yesu. Mtu hawezi lemewa na shetani akiwa ndani ya Yesu. Lakini wakati anatoka tu, maisha yake yuko hatarini. Mwanajeshi wakati yuko raia anaweza shikwa mpaka na polisi na awekwe pingu, si ni kweli? Nani anajua nini inaonyesha ni mwanajeshi?
Nothing.
Hapa juu pameandikwa ni mwanajeshi. Yuko raia. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo unapotoka ndani ya Yesu, wewe hauna ulinzi, hauna protection, hauna uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kuna pastor mwingine alihubiri na akahubiri na nyumba ikafungwa, watoto wakafukuzwa shule, bibi akamuacha kama bado anafanya nini? Anahubiri. Na akafika mahali akasema, kama naweza hubiri nifungiwe nyumba, naweza hubiri mke aniwache, naweza hubiri watoto wafukuzwe shule. Hii wokovu Yesu kaa nayo, kaa na wokovu ya. Na akatoka akaenda kwa baa na akaitisha mzinga. Akaitisha nini? Wakati anakunywa mzinga, kuna mtu alimuona kule na akakuja akamwangukia na akalia machozi sana. Pastor yangu, uko hapa unakunywa mzinga, ukijua venye ulinisaidia, ulinihubiria mambo ya kweli nikakosa kusikia, nateseka, na pia wewe umekuja kujiunga na sisi tuteseke pamoja. Bwana asifiwe sana. Kabla apige glasi kamoja kapili, aliamua kuacha. Bwana asifiwe sana. Na akatoka pale pole pole kwa baa na akakaa chini akawaza na kuwazua na akarudi kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wakati alirudi kwa kazi ya Mungu, alivumilia akavumilia, kanisa likainuka, kanisa likaongezeka. Tunapozungumza saa hizi, hilo kanisa tunapozungumza saa hizi ni one of the biggest churches in East Africa. Bwana asifiwe sana. Bibi aliyemwacha wakati aliona kanisa limeinuka, amenunuliwa kagari na washirika, alirudi. Bwana sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine huwa tunalaumu wanawake. Wanawake wakati mwingine wanakaa kama watoto. Njaa ikimuuma ataondoka tu, njaa imefanya nini? Na akikaa mahali aone unakula unashiba, atarudi tu. Kwa hiyo baba, nimekuja nisamehe. Na kwa sababu mwanamke anajua kuomba msamaha, utamsamehe hata kama wewe ni nani. Mwanamke akiomba msamaha na aombe msamaha na machozi, wewe ni nani utakosa kumsamehe? Wewe ni nani? Lakini wanaume ndio wajuangi kuomba msamaha. Sasa unanisamehe hapana? Sasa tufanyeje sasa? Tufanyeje? Wewe decide. Hiyo ndio kuomba msamaha? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama umekaa na huyo Hajui kuomba msamaha na mmezaa watoto 5 6 na bado mnaendelea. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana na akupatie neema kubwa, na ukuje unisaidie kazi ya kufundisha couples hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati Yesu anakuita kutoka huko ndani nje na anakufanya mtoto wake, kaa na Yesu, kubali kukaa na Yesu. Amen. Kubali kutembea na Yesu. Hallelujah. Kubali kutembea na jina la Yesu. Kubali kuzungumza huo uzuri wa Yesu. Hallelujah. Maana Yesu anapokushika mkono, hakushikangi mkono akuachilie. Anakushika mkono atembee na wewe siku zako zote. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako, usiachilie mkono wa Yesu. Hakuna wakati Yesu amekuachilia mkono, lakini mtu anaambianga Yesu, Yesu, kidogo nipatie nafasi kidogo. Kaa hapo kidogo. Unawacha Yesu pale. Unaenda unafuruta bangi. Unawacha Yesu pale. Unaenda unafanya uzinzi. Unawacha Yesu pale. Unaenda kwa waganga. Unafanya hayo yote, dakika ya mwisho unamrudia Yesu. Yesu bado anakungoja. Bado anakupenda. Bwana sana. Na ndio sababu neno linasema kwamba upendo wa Yesu haulinganishwi. Upendo wa Yesu hauna kipimo. Upendo wa Yesu hauna mipaka. Akikupenda amekupenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako, kaa ndani ya Yesu. Kuna ushindi ndani ya Yesu. Kuna baraka ndani ya Yesu. Kuna urejesho ndani ya Yesu. Kuna kuenea ndani ya Yesu. Kuna kibali ndani ya Yesu. Maana kibali cha Yesu kikishuka ndani yako, hata wale ambao walikuwa hawakukubali watakukubali. Mahali ulikuwa unakataliwa utakubalika. Bwana asifiwe sana. Najua kuna watu wametoka katika familia ambazo giza limetanda, na once Yesu anapokuangazia, yule mwangaza utaangaza mpaka kwenu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna boma ambayo unakuta kwamba hawataji Mungu, lakini wanapoona Mungu wako, waone matendo amekutendea, huwa anasema huyo Mungu ndio tunataka. Huyu Mungu ndio tunataka mahali hapa. Huyu Mungu wa Rose ndio tunataka. Huyu Mungu wa Thomas ndio tunataka. Huyu Mungu wa Yakobo ndio tunataka. Maana ndiye Mungu tumetamani. Maana ndiye Mungu tumeona matendo yake. Maana ndiye Mungu ambaye makuu yake yameonekana na tumeshuhudia na tumeyaona. Siku ya leo natangaza kila roho ambayo inakutoa kwa Yesu, siku ya leo tunaiharibu in Jesus name. Siku ya leo tunaisambaratisha in Jesus name. Yoyote anayekutoa ndani ya Yesu asipate amani kuanzia sasa in Jesus name. Yoyote anakutenganisha na upendo wa Yesu kuanzia leo hatapata amani, na akaondoke katika maisha yako, na akaondoke katika maisha yako in Jesus name. Kuna watu leo tunawaondoa kwa maisha yako by fire by force, ambao wanakuzuia na upendo wa Yesu, Ambao wanakuzuia kukaa karibu na baraka za Yesu, kazi yao ni kuharibu kila Yesu amepanda ndani yako. Na siku ya leo chochote ambacho kimepandwa ndani ya Yesu lazima kitamea, lazima kitakuwa, matawi yake yataenea, mbegu zake zitaonekana, matunda yake yataliwa katika jina la Yesu. Tusimame.